Mtazamaji wa Global TV, hivi karibuni kiongozi wa kanisa la Ufunuo nchini Paulo Bendera amenusurika kifo baada ya kupata ajali mbaya akiwa kwenye gari lake aina ya Range Rover maeneo ya Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Stori hii imeandaliwa na Imelda Mtema na kusomwa nami Judith Mlale. Tunamshukuru Mungu ya kwamba ajali hiyo haikusababisha kifo cha mtu yoyote, japokuwa gari hilo alilopata nalo ajali liliharibika vibaya ubavuni. Nabii Bendera alisema kuwa wakati akiwa njiani anarudi nyumbani akitokea kanisani kwake, alikutana na bodaboda ambayo ilikuwa ipo kwenye mwendo kasi ambayo ilikuwa inakuja kwa kasi upande wake, hivyo aliamua kumnusuru maisha mwendesha pikipiki huyo, na gari lake likapanda kifusi ambacho kimelundikwa kando ya barabara hiyo ambayo ipo katika ujenzi na ikapindukia. Mimi niliumia, lakini yule dereva bodaboda hakutoka hata tone la damu, kwa maana kwamba hakuumia kabisa. Aliendelea kufafanua kwamba ajali hiyo ilikuwa mbaya na ingeweza kuondoa kabisa uhai wake kwa sababu gari lake lilipinduka mara 9. Hivyo anashukuru kuwa alikuwa amefunga mkanda. Alisema baada ya ajali hiyo walijitokeza Wasamaria wema ambao walifika kusaidia kumtoa kwa nje ya gari, huku gari lake hilo likiwa limeharibika vibaya. Imani yangu ni kwamba sala za waumini wangu wanaoniombea kwa njia ya simu kila siku zimenipa nguvu ya kunisimamia mpaka nimetoka salama, japokuwa nimeumia mkono, mguu na kiuno. Hilo ndilo kubwa, maana gari linaweza kupatikana lakini sio roho, uhai ni muhimu sana, alizungumza Nabii Bendera. Na baada ya hapo, siku kadri zinavyozidi kwenda, mnamo Ijumaa aliweza kuulizwa afya yake inaendeleaje, na ambapo nabii huyo alisema kuwa kwa sasa Mungu amemsaidia na anaendelea vizuri, kwani anatibu majeraha tu aliyoyapata kwenye ajali hiyo. Pole sana Nabii Bendera, lakini hii ifahamike ya kwamba mtu yeyote anaweza akapata ajali kokote, hivyo basi tuwe makini tunapokuwa barabarani, lakini sala na swala ndio ambazo zitaokoa maisha yetu. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86113829721527.